Asalaamu Aleykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa usalli wa usallim cala almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin wa cala aalihi wa asxaabih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin, ama bacd. Awalan nashkur Allah subxaanahu wa tacaala aladi yasara hada alliqaa. Hadihi awal mara fi xayaati azuuru madinata Madogo wa ulqi fiiha muxaadara, wa ashkur Allah subxaanahu wa tacaala aladi yasara lana hada alliqaa almubaarak fi hada almasjid almubaarak.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh anasema namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, na kisha anasema shukrani tena zaidi kwa Allah kwa sababu ni mara ya kwanza yeye kufika Madogo na ni mara ya kwanza tena kutoa muhadhara katika mji wa Madogo. Kwa hivyo anafurahi sana kuona nyuso hizi ambazo zinang'ara na watu ambao wanapenda kheri kuhudhuria kwa wengi, na Allah subhanahu wa ta'ala awajalie kheri.
Barakallahu khair. Walaalayaal, intaa kadib waxaan ka cudurdaaranaynaa gaabiskaas aan gaabinay, maadaama magaalada Gaarisa ay tahay magaalo islaami ah. Waxaa la rabay intaa ka badan inaan Madogo imaano, ka muxaadarayno, walaalahayna aan la kulanno, laakiin haddii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qoro baa lagu soconayaa. Caaw Ilaahay noo qora inaan imaano, marka taqsiirkaasna ama gaabintaasna waan ka cudurdaaranaynaa.
Anasema anatoa udhuru, yani na kuomba msamaha kwa sababu mji wa Garissa ni mji wa Kiislamu na ni jirani ya mji huu. Ilikuwa inatakana tangu zamani tuwe tunatembea huku kila wakati kwa ajili ya kufikisha yani da'wa, lakini ile upungufu ni kutoka kwetu na tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe.
Aniga mawduucaan rabana wax ka tilmaamo waqtiga oo gaaban. Waqtiga marka hore laba qof baan ahayn, had laakiin saddex baan noqonay. Annagoo laba waxaa lagu talagalay qofkiiba 20 daqiiqa, laakiin hadda kasii yar bay noqonaysaa saan filayo. Ana mawduucaan rabana wax ka tilmaamo waxaa weeyaan xadiidkii nabiga sal allahu alay wasalam Abu Hurayra uu ka wariyey, kaasoo ku sugnaa Saxiix Albukhaari, nabigana uu lahaa: ijtanibuu asabca almuubiqaat, ka fogaada toddoba arrin oo lagu halaagsamo. Toddobada arrin yaan rabaa inaan ka tilmaamo midka koowaad, lan lagama gaarayo wixii kale, kaasoo oo shirkiga. Shirkiga wuxuu dhibaatada uu leeyahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala suu u xarimay iyo khatarta uu leeyahay yaan doonaya insha Allahu inaan wax yar ka tilmaamo.
Basi ndugu yetu anasema yeye amepanga kuzungumza kuhusu maudhui ya hadithi ambayo iko ndani ya Sahih Bukhari iliyopokelewa na Abu Huraira, nayo ni hadithi ambayo Nabi alayhi salatu wasallam anasema, yani ijtanibu sab'al mubiqat, mujipeleke mbali na madhambi saba yenye kuangamiza watu. Na pale mwanzo walikuwa wao ni wawili wakijua watazungumza tu Kisomali, lakini tukapata habari ya kuwa watu wengine hawaelewi Kisomali. Sasa tumeongezeka, tumekuwa watatu. Na pale mwanzo yeye alikuwa anataka kuzungumza nusu ya hadithi hiyo pengine, na mwenzake pia azungumze sehemu zingine, na ikawa dakika 20 20 wazungumze, lakini itakuwa sasa madakika ni machache. Kwa ajili hiyo insha Allah taala mtasamehe.
Ikhwaani, saad ogsoon tihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo abuuray inaan caabudno asaga keliya, inaan caabudno. Allah wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Si markaa asaga keliya loo caabudo, wuxuu Alla naga xarimay in aan wax kale la wadaajino oo shirki ama maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ahayn cibaado in aan siino. In badanna Qur-aanka waxaad ku aragteen Allah asagoo leh: wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay-a.
Basi anasema kama mnavyojua Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha sisi tumwabudu yeye peke yake na tusimshirikishe na chochote. Kwa hivyo inamaanisha katika ibada yake ni yeye peke yake aabudiwe na isiwe ni mwingine ataongezwa, yani pamoja na ibada yake akawa anaabudiwa. Ndio utapata Allah ameamrisha akasema, Yani wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijawaumba wanadamu na watu ila waniabudu. Na pia vile vile katika aya zingine nyingi Allah subhanahu wa ta'ala asema wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an, muabudu Allah peke yake na msimshirikishe yeye na chochote.
Qur'aanka markaad ka soo bilowdo suurat alfaatixa, suuradda koowaad, suuradda labaad waa suurat albaqara. Amarka koowaad oo qur'aanka aad arkayso waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan caabudno. Allah wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Hada awalu amrin fi lqur'aan oo Ilaahay subxana wa taala uu amrayo, wuxuuna ku saabsan yahay Ilaahay cibaadadiisa keli inaan u sameyno oo isaga aan caabudno.
Basi anasema Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an ameteremsha na akaweka mipangilio ya zile sura. Akasema sura ya kwanza ni suratul Fatiha, ama sura ya pili ni suratul Baqara. Ndani ya suratul Baqara amri ya kwanza ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha akasema ya ayuhan nasu ubudu, ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum
Ucbuduu rabbakum, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum.
ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Anasema enyi watu muabuduni Allah yule ambaye amewaumba nyinyi na akaumba wale waliokuwa kabla yenu ili mpate yani kumcha ama kumwogopa yeye.
Cibaadadana waxaa weeyaan siduu ku fasira Sheikhulislaam Ibnu Taymiya: kullu maa yuxibuhu Allahu wa yardaahu, shay kasta Ilaahay uu amray uu jecel yahay, ama ha noqdo shayga asaga shay daahir ah ama ha noqdo shay baatin ah, cibaado taasaa la yihahdaa.
Bas akasema ibada, yani Sheikh ameifasiri akasema ya kuwa ibada ni kitu chochote ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anakipenda na kiridhia katika maneno na katika vitendo. Kwa hivyo vitendo ambavyo tutavifanya na Allah atakuwa anaridhia, ama maneno tutakayozungumza na Allah anaridhia, hiyo ndio ibada.
Allah subxaanahu wa tacaala markuu cibaadana amray wuxuu naga reebay waxa la yihahdaa shirki. Shirkigana waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad wax la wadaajiso cibaadadiisa. Shayga asaga ha noqdo malag, ha noqdo nabi, ha noqdo weli, wax cibaado lala wadaajin karo oo Ilaahay aan ka ahayn malaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay shirkiga inuu yahay gardarro midda u weyn. Qisadii Luqmaan waad garanaysiin, markuu wiilkiisa la hadlayay wuxuu yidhi: yaa bunaya laa tushrik billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ha la wadaajinin, sababtoo ah ina shirka la dulmun cadiim. Shirkiga waxaa weeyaan gardarro midda u weyn weeyaan.
Basi anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuamrisha ibada na pia vile vile akakataza shirki. Shirki ni kitu ambacho kinaenda opposite ama kinyume cha ibada. Sasa akaharamisha yani kufanyiwa yeye shirki, na shirki ni kuabudiwa asiyekuwa Allah ama kuabudiwa pamoja na Allah asiyekuwa Allah. Na ndio sababu yani Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an ame yani bainisha kuwa ni dhulma iliyokubwa zaidi. Mnakumbuka kisa cha Luqman alipokuwa anazungumza na mtoto wake, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim. Akaambia, ewe kijana wangu usimshirikishe Allah kwa sababu shirki ni dhulma iliyokubwa zaidi. Na maana ya dhulma ni kuweka kitu mahali ambacho hakifai kuwekwa.
Xadiidka hadda aan sheegayay oo ah xadiidka Abu Hurayra, Nabiga sal alla alay wasalam markuu ka sheekeeyey oo uu yidhahday ka fogaada dadabada lagu halaagsamo, asxaabta waxay weydiiyeen maxay yihiin dadabadaas. Wuxuu ka bilaabay Nabiga sal ly slam midda koowaad ashirku billaah, Ilaahay inaan wax la wadaajiso. Marka Ilahay wax la wadaajiso waxaa weeyaan waa muubiqada ama halaaga midda u weyn weeyaan. Sababtoo qofka Ilahay wax la wadaajiyo, marka koowaad hadduu muslimnimo sheeganayay diinta wuu ka baxayaa oo camalkiisii wuu burayaa. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy asagoo la hadlayo nabiga ummaddana oola jeedo khitaabka, wuxuu yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Aayadda waxay tilmaamaysaa shirkiga inuu camalka burburinayo oo qofkii camalkiisii uu baabi'inayo.
Akasema katika ile hadithi ambayo nimewaambia iko ndani ya Sahih Bukhari iliyopokelewa na Abu Huraira, Nabi alayhi salatu wasallam aliwauliza masahaba akawaambia, je, msiniwaambie Madhambi masaba makubwa ambayo yanaangamiza mtu. Basi masahaba akawaambia ni magani hayo, dhambi hizo ni ipi? Ya kwanza akasema ni shirki, na shirki ni ile tukasema ni kuabudu kisichokuwa Allah, ama yani ile ibada ya Allah ukawa unamwongeza mwingine hapo pamoja na Allah ukamwabudu. Na akasema ni dhulma iliyokubwa zaidi. Sasa mtu yani akiwa Muislamu hairuhusiwi yeye kufanya shirki, na akishafanya shirki, cha kwanza anatoka ndani ya Uislamu, na pili ile amali yake pia inaharibika, inakuwa yani amali ambayo imepotea. Ndio sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akamweleza Nabii Muhammad alayhi salatu wasalam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min khasirin, yani hakika tumekupatia wahi wewe pamoja na wale mitume waliotangulia mbele yako ya kuwa ukifanya shirki amali yako itakuwa ni batil na utakuwa miongoni watu wa motoni.
Kelimada u horeyso oo islaamka lagu soo galo oo arkaanul islaamka tawxiidka, kelimadaas waxay ka hadlaysa waa waxa weeyaan waa tawxiid. Laba qeyb bay ka kooban tahay kelimada tawxiidka. Kelimatu laa ilaaha ila Allah waan wada naqaanaa, laakiin macnaheeda waxaa weeyaan saad wada ogsoon tihiin, laa macbuuda bixaqin ila Allah, wax cibaado lagu caabudi karo oo Ilaahay cibaado la siin karo oo Allah aan ka helin ma laha. Lidalika laa ilaaha illa Allahu waxay leedahay laba rukni. Laba rukni bay leedahay. Rukniga koowaad waxaa la yidhahdaa annafyu, diidmo wey. Laa maxaa diidan tahay? Waxaa diidan tahay wax alla wax Ilaahay ka soo haray inaan cibaado la siin karin, wuxuu doona ha noqdo. Ila Allahuna waa tathbiit. Ruknu thani waa tathbiit, waxaad sugaysaa cibaado Ilaahay keli inuu leeyahay. Sidaa darteed laa ilaaha illa Allah macnaheeda waxaa weeyaan laa macbuuda bixaqin ila Allah, wa hiya miftaaxu lislaam.
Akasema mtu kuingia Uislamu anaingia kwa kalimatu tauhid ambayo ni la ilaha illa Allah, ndio mwanzo wa Uislamu. La ilaha illa Allah maana yake ni hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Na la ilaha illa Allah ina nguzo mbili ama ina maguu mawili. Ya kwanza akasema ni annafyu, ni kukataa, ambayo ni kukataa ile ni la. Herufi ile ya la ni kumaanisha unakataa, na kitu ambacho unakikataa ni ibada inayoabudiwa asiyekuwa Allah yoyote ile unakataa, iwe ni mtume, iwe ni malaika, iwe ni wali, iwe ni kaburi, ama kitu chochote kile ambacho si Allah, yani unasema hafai kuabudiwa. Na akasema ama ile nguzo ya pili ni ithbat, ambayo ithbat ni ile kudhibitisha ya kuwa ibada ni ya Allah peke yake, ambayo ni illa Allah. Kwa hivyo mtu akitamka la ilaha illa Allah ni kumaanisha yani upande moja akatae kitu chochote kinachoabudiwa badala ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na upande wa pili akisema illa Allah ni kumaanisha awe yeye anamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake.
Sidaa darteeda Nabi sal ly slam waxaa ka sugan inuu yidhahday man laqiya Allaaha laa yushriku bi shayin dakhala aljanna. Qofka Ilaahay la kulmo asagoon waxba la wadaajinaynin, asagoon shirki wadanin, jannaduu gelaya, dembigiisa intuu doona la ekaado. Laakiin hadduu shirki wato, waxaa weeyaan jannada waa ka xaaraan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay fi aayadda maxay sheekh?
Innahu man yushrik billah.
Inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wa mawaahu naar. Ninkii shirki la imaado oo Ilaahay wax la wadaajiyo, jannada xaaraan bay ka tahay, naartana wuu gelayaa. Marka shirkiga waxay kutusay arrintaas khatarta uu leeyahay, qof kastoo muslimna inuu iska ilaaliyo shirkiga ayaa la doonayaa.
Akasema sasa mtu akifanya shirki itakuwa ni sababu ya yeye kukataliwa amali yake na ni sababu ya kuingia motoni, ni sababu ya kuingia motoni. Ndio sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, yani innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar, yani yeyote atakayefanya shirki basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amemharamishia janna yake na makao yake yatakuwa ni moto. Kwa hivyo shirki mtu akifanya inakuwa ni sababu ya kutoa katika yani iman, na ni sababu ya amali yako kuharibika, na ni sababu ya kuingia moto.
Allah subxaanahu wa tacaala nabiyaashuu soo diray laga bilaabo laba Nuux calayhi salaam ilaa nabiga wixii ka horreeyay dadka muslimiin bay ahaayeen. Kaana naasu ummatan waaxida fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Nabi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nabi Maxamed, nabi kastaba qoomkiisa markii loo soo diro, kelimada koowaad oo ku bilaabo waxay ahayd Yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh. Yani tawxiidka ayuu amrayaa. Taasna waxaa weeyaan yani laa ilaaha ila allahu macnaheeda ayay xambaarsan tahay. Nabi kasta oo fiiri Qur-aanka, nabi kasta eeg, marka hore fast wuxuu ka bilaabayaa yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruh. Kadib wuxuu ka hadlayaa markaas mushkiladii hoose oo ummadda haysatay. Nabi Luut mathalan markuu ka hadlay tawxiidka, arrinta wuxuu ka hadlay qowmkiisa ay sameynayeen oo mathalan ragga isku tegaya. Nabi Shucayb wuxuu ka hadlay miisaankii iyo muxuu ahaa keelkii ay ku ciyaarayeen. Nabi Muuse wuxuu ka hadlay reer Bani Israiil si loo xoreyn lahaa. Nabi kasta wuxuu ka hadlayaa marka kuwa tawxiidki, yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Taa waxay kutusaysaa ahmiyaadka tawxiidka uu leeyahay iyo shirkiga khatarta uu leeyahay.
Anasema kwa ajili hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuma mitume wengi sana, na utapata kila mtume alipokuwa akikuja kutoka Nabii Nuh alayhi salatu salam mpaka Nabii Muhammad alayhi salatu salam, wote walikuwa wanazungumza kuhusu kalimatu tauhid na pia vile vile kuamrisha watu kuacha shirki. Ndio utapata wakisema, ewe watu wangu, ya qawmi ubudullah, yani ma lakum min ilahin ghairu, muabuduni Allah peke yake, kwa sababu nyinyi hamuna kitu cha kuabudu kingine isipokuwa Allah. Mitume wote walikuwa wanafanya namna hiyo. Kwa hivyo akasema kila mtume alikuwa akikuja anaanzia da'wa yake tauhid, anaanzia da'wa yake kalimatu la ilaha illa Allah, hakikisha watu wameshika hiyo, kwa sababu yani ile kitu kubwa ambayo wanadamu wanaweza, mushkila kubwa ambayo wanadamu wanaweza kuwa nayo, anasema ni shirki, na ile shirki kuondolewa kwake ni lazima tauhid ingie pale. Ndio sasa baada ya hapo ndio watateremka chini waangalie ile mashakil kidogo kidogo ambayo itakuwa inasumbua yani ile umma. Mfano akasema Nabii Shuaib alayhi salatu salam, baada ya kuwa amezungumza tauhid, ndio sasa akateremka akawa anazungumza na kujaribu kutibu yani yale magonjwa ya mizani. Watu wake ni watu wa biashara na wanapunguza yani katika mizani, katika ile hali ya kupima ratili wanapunguza. Alikuwa anazungumza hiyo. Nabii Musa alayhi salatu salam baada ya kuwaita wao kwa tauhid, basi akawa anazungumza baada ya hapo kuhusu ile mambo ya uchawi na ile kamba kamba na nini, hiyo alikuwa anajaribu kuondoa hiyo. Kwa hivyo kila mtume alikuwa akija, kitu cha kwanza ni la ilaha illa Allah, na baada ya hiyo sasa anakuja kumaliza ile mashakili kidogo kidogo.
Ikhwaani, Allah idin barakeeyo. Atawxiid bimathaabati ra'si min aljasad. Tawxiidka wuxuu ka taagan yahay diinta madaxa meesha uu jirka ka taagan yahay oo kale. Qofka bini aadanka ah haddii lugta laga gooyo iska socon karaa, hebel jiis baa loo yaqaan, hebel jiis. Gacanta haddii laga gooyo wuu socon karaa, khamiiska buu dheereysanayaa, khalaas, gacanta intay go'an tahay soo maha. Indhaha hadduu il u beelo wuu socon karaa, laakiin haddii kurka laga gooyo waa u dhamaatay. Sidaa darteeda qofka muslimka ah salaadiisa iyo soonkiisa iyo zakadiisa haday wax si ka yihiin, laakiin tawxiidka uu saxan yahay, kheyr baa loo rajaynayaa. Laakiin mar hadduu shirki wato, mahma kaana camalahu, qofkaas waa khaasir. Liannu aayaddii aan sheegaya waad maqlayseen, lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin.
Akasema tauhid mfano wake ni kama kichwa kwa mwili. Tauhid mfano wake kwa dini ya Islamu ni kama kichwa kwa mwili wa mwanadamu. Anasema mtu akikatwa mguu, yani anaweza tembea na watu akasema ni yule kiwete. Ama akikatwa mkono, anasema atavuruta kanzu yake mrefu na atatembea. Akitobolewa jicho moja, atavaa miwani yake atatembea. Yani yeye akikosa sikio ni kawaida, lakini akikatwa kichwa hakuna vile mtu anaweza kutembea. Ndio sababu unasikia Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la in ashrakta la yahbatanna amalu, yani ikiwa utafanya shirki basi amali yako yote itakuwa ni bure, itakuwa batil. Kwa ajili hiyo mtu akiwa na tauhid yake ni sawasawa, lakini pengine afanye dhambi zingine, atakuwa ako na raja kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, yani ya kupata mema. Lakini ikiwa ako na amali nyingi na yeye atakuwa na shirki, ile amal moja haitamsaidia. Kwa hivyo umuhimu ya shirki yani ni tauhid namna hiyo.
Nabi Maxamed sal alla alay slam, saad ogsoon tihiin, wuxuu nabi ahaa 23 sana. Asoo 40 jir ayaa waxay lagu soo dejiyey, asoo 60 sano, 63 jir uu dhintay. 13 sana oo Maka uu joogay wuxuu ka hadlayay tawxiid. Qur-aanka waa aragteen, saddex qeyb marka loo qaybiyo, qeyb waa tawxiid ayuu ka hadlayaa. Marka ikhwaani, Tawxiidka dad baa waxaa jiraan laga kar layahay inay tawxiidka saxaan, mar kastaba shirki bay doonayaan inay dhex galaan. Ilaahayna wuxuu leeyahay Qur-aanka asoo arrintaa ka hadlayo, wamaa yu'minu aktharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Badankooda ilaa ma rumeeyaan ilaa iyagoo shirki wataan ma ogiye. Marka shirkigan waa arrin khatarteeda leh. Qof kasta waxaa la doonaya inuu wuxuu samaynayo, camalkuu samaynayo, inuu yahay camalkii Nabi Maxamed ka sugnaa sal alla alay wasalam oo ikhlaas ah. Ilahay wuxuu leeyahay wamaa umiruu ilaa liyacbudullaha mukhlisiina. Fiir meeshaas, mukhlisiina. Mar hadduu camalka khaalis ahayn, camalka laba shardi buu qabaa. Shardiga koowaad ama cibaadada, shardiga koowaad waxaa waye alikhlaas. Ikhlaas waa maxay? Inuu shirki la soconin, Ilahay keli aad samaynayso. Kan labaadna waxaa weeye almutaabaca nabiga sal almutaabaca nabiga sal allahu alay wasalam, in aad oga dayanayso oo sunnada nabiga sal slam uu ku sugan yahay.
Anasema Sheikh, yani ibada hii kidogo nimechanganya yani anasema hiyo ibada vile ambavyo yani inatakana kwanza isikuwe na shirki ndani yake, na pia vile vile anasema yani
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Yani ibada inatakana iwe na ikhlas. Ibada inatakana iwe na ikhlas. Ikhlas inamaanisha isikuwe yani na shirki ndani yake, isikuwe na ria ndani yake. Na ya pili pia ikuwe na yani mutabaatu rasul, yani iwe katika ile ibada unayofanya iwe unaambatana na vile ambavyo Nabii Muhammad alayhi salatu wasallam amefanya, ama unajifananisha na vile Nabii Muhammad alayhi salatu wasallam amefanya.
Sidaa darteeda qofka muslimka ah aayaddan muxuu ahaa tawxiidka, kelimad tawxiid waxay ogsoontihiin waxay leedahay shuruud todobay leedahay, todoba shardi waxay leedahay, 10 nawaaqid, 10 shay oo burinayaan. Toddobadaas waxaa kamid ah shuruuddaas al-ikhlaas. Qofka laa ilaaha illahu markuu leeyahay inuu shirki wadanin oo alle keli uu ku xiran yahay, liannahu cibaade alle keli baa iskale. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii liman hada liman lilaahi rabbi alcaalamiin. Maxaa la daba dhigay haddana? Laa shariika lahu wabidaalika umirtu. Sidaa darteed qofka waxaa la rabaa inuu cibaadadiisa Ilaahay keli subxaana wa tacaala uu u barax tiro, alle keli uu baryo. Markuu baryayo, idaa sa'alta, xadiiska Ibnu Cabaas, idaa sa'alta fas'al illaaha wa idaa istacanta fastacin billah, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Naam.
Anasema tauhid iko na shurut. Shurut zake ni 7, ulama wengine wanasema ni 8. Sharti ya kwanza ni ikhlas. Ikhlas inamaanisha yani kufanyia ibada Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na ukawa umefanya nini safi kwa ajili ya Allah, usichanganye na kitu kingine chochote. Wakati hiyo ndio yani ibada ile itakufaa. Kwa hivyo ibada haitakani ichanganywe na kitu kingine, inatakana ibada yenye ikhlas. Ndio sababu Nabi alayhi salatu wasalam alipokuwa anafundisha ile kijana anamwambia idha sa'alta fas'alillah, kama utamuomba basi muombe Allah peke yake. Na akasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yani sisi tunakuabudu wewe peke yako na si mwingine, na tunataka msaada kwako peke yako na si mwingine. Na pia vile vile akasema inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Akasema kuchinja kwangu, sala yangu na uhai wangu na kufa kwangu ni ya Allah, na haina shirki ndani yake, ama hana mshirika Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kila kitu wakati unafanya unatakana ufanye ajili ya Allah na usifanye shirki ndani yake.
Waxay ogsoon tihiin dad qaar oo muslimiinta ah in ay weli, waxaad ogsoon tihiin taariikhda markaan dib ugu noqono gobolkan aan degannahay, beri waxaa jirtay waa hore, waayihii hore, waxaa jirta dadka ay qabuuraha dawaafi jireen oo qabuuraha carra ay kasoo qaadan jireen oo awliye la caabudi jiray, dad awliye la awliye sheekhe la caabudi jiray. Libaax hadduu soo yeero waxaa la dhihi jiray Sheekh Cabdulqaadir ow dameerkaada xiro. Soo ma garan? Hataa awliyada nin kasta waxaa loo dhiibay department, ku roobka loo dhiibay, ku waxaa loo dhiibay muxuu ahaa cidoodka iyo xayawaanka, ku waxaa loo dhiibay carruurta. Wixii Ilaahay wuu naga soo bixiyey subxana wa tacaala. Dadka dacwaday fahmeen, Ilaahay bay ku xirmaan dadkii.
Qof kastana qof haddaad ku yidhi Ilaahaygaa ku xirmo, war Allahaada so kugu filno, alaysa Allahu bikaafin cabda, maxay ku dhacday aata Ilaahay ugu filno aniga marka aan sii maro nin kaloo sheekh oo Ilahay markaa u isii gudbiyo? Arrinta arrin saxa maaha, waa arrin shirki. Nimanka Carabta ahaayeen oo nabiga loo soo diray waxay ogaayeen Ilaahay cid inuu abuuray, dhul inuu abuuray way garanayeen. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati walard layaquuluna Allah, walain sa'altahum man khalaqahum layaquuluna Allah. Tawxiid rububiya la dhahaa way ogaayeen, laakiin mushkilada waxay ka taagneed tawxiid uluhiya. Waxay samayseen asnaam oo ay caabudaan, waxayna yidhahdeen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna ila Allahi zulfa. Waa different. Marka dadka hadda le awliya hala sii maro iyo kuwaas waxay samaynayeen, farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Anasema kuna watu ambao wanaamini, wanaonekana ni Waislamu, lakini wengi wao bado wanafanya shirki. Hiyo ilikuwa katika ile kalima ya mbele nakumbuka. Akasema wama yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushrikun. Utapata watu wengi ni wanadaisha ni wana Uislamu, wameamini, wanatamka la ilaha illa Allah, wanaswali, lakini maadhalika wako na wanafanya shirki. Anasema yani kuna watu kabla tauhid haijakuja ndani ya miji zetu, iwe ni Garissa iwe ni huku, walikuwa wanazunguka kwa makaburi, wakienda kwa kaburi wakichukua mchanga ile kwa kutafuta baraka, ama kwa kuomba ile dua yule hapo ndani ya kaburi, ama kumwambia wewe ndio huko kwa Allah tufikishie ile nini, yani ombi letu huko. Sasa kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala yani yeye peke yake hawezi kusimamia mja? Hana huo uwezo mpaka yani Allah Subhanahu wa Ta'ala uombe msaada kupitia mwingine. Mpaka akasema watu saizi wametengeneza departments, yani yule wali ambaye anaombwa, kuna ingine anaombwa tu watoto peke yake na yeye hana uwezo la jambo lingine. Mwingine anaelezwa mambo ya mvua, mwingine anaelezwa mambo ya wanyama. Anasema hiyo ni shirki. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye peke yake ndo anafaa kuombwa na ako na uwezo wa kusimamia waja wake kwa kila kitu. Haina haja ya mtu kupitia kitu kingine. Mbona mtu apitie kitu kingine na Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye yuko? Kwa hivyo akasema hiyo ni shirki na itakani Muislamu afanye shirki kama hiyo.
Sidaa darteeda ikhwaani, waqtiga waa sii dhamaanaya, 20-kii daqiiqa lagu talagalay waxaan malaynayaa way sii socotaa. Marka dardaaranka aan dardaarmayo nafteyda idinkaba waxaa weeyaan in aan sameyno waxa la yidhahdo taxqiiqu tawxiid. Qofka tawxiidka inuu iska dhiso. Tawxiidka shirkiga laba loo qaybiyaa, shirku akbar wa shirku asqar. Shirkiga weyn waa kan diinta dadka saarayo, inaad qubuuro caabudo, inaad awliye barido, kaa waxaa la shirku akbar. Haddaad la imaatana waxaa weeyaan haddii nawaaqid baad imaata, naaqid min nawaaqid alislaam. Islaamku wuxuu u buraa sida weysada u burto, soo mogid? Haddaad matalan shirki la imaato ama istihzaa bidiin, diinta aad ku ciyaarto, istihzaa aad samayso, ama aad aaminto diinta Nabi Maxamed diin ka fiican ay jirto, waxa weye waad gaaloobaysaa. Waxaa nawaaqid islaam baa la yidhahdaa. Marka qofka inuu nawaaqishaas iska fiiriyaa la doonaya oo siduu weysada u ilaalinayo tawxiidka uu u ilaaliyo, lianna tawxiidka ayaa ka weyn, tawxiidka ayaa ka weyn. Haddaan tawxiid jirin weyse kuma anfacayso. Naam.
Anasema kwa ajili hiyo inatakana mtu achunge yani imani yake. Anasema mfahamu ya kuwa shirki tumesema inavunja imani, na shirki inagawanyika mara mbili. Kuna shirki ambayo ni kubwa zaidi inaitwa akbar, na kuna shirki ambayo ni asghar. Ile akbar ni ile ambayo inatoa mtu ndani ya Uislamu ikamfanya kafiri. Akasema je, kwani nyinyi hamjui yani tauhid pia inavunjika vile ambavyo udhu inavunjika? Mtu akitawadhi saa hizi mtu anachunga udhu yake isivunjike. Hivyo hivyo inatakana Muislamu achunge tauhid yake isivunjike. Kwa hivyo ikiwa Muislamu atashikwa na matatizo na aende kwa aulia, aende kwa kaburi, aende kwa mti fulani, aende jini fulani, itakuwa tauhid yake imevunjika na yeye ametoka ndani ya Uislamu, sio Muislamu tena. Kwa ajili hiyo inatakana mtu achunge imani yake. Mtu afanye nini? Achunge imani yake, yani asitoke ndani ya Uislamu bila yeye kujua.
Ikhwaani, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray inaan diinta ku sugnaano. Yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. U fiirsa aayaddaas. Marka koowaad waxaa loogu dhawaaqay dadka iimaan, yaa ayuha aladiina aamanuu. Haddana waxaa la amray Inay iimaan ku dhintaan. Nabiyaashan saasay ahaayeen, dardaaranka nabiyaasha saasuu ahaa. Wawasaa bihaa Ibraahiima banihi wa Yacquubu yaa baniya in Allaha astafa lakum diina falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Muslimnimada dhabtana waxaa weeye qofku dhimanayo waa qofka tawxiidkiisa uu saxan yahay. Mar haddaad shirkiyaad wadato, muslim baa lagu dhaho haddii rabo muslim magac sheego, laakiin mar haddaad shirki wadato, muslim suura baad ka tahay, ma ogiye xaqiiqa muslimati.
Anasema Muislamu anatakana sasa ahifadhi imani yake namna hiyo, na ndio sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha tusifariki isipokuwa sisi ni Waislamu. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, msifariki isipokuwa nyinyi ni Waislamu. Na Muislamu ni yule ambaye ako na tauhid na hajabeba shirki pamoja na ile tauhid. Ndio Ibrahim alayhi salatu wasalam wakati anapeana wasia kwa watoto wake pia akasema, yani msifariki isipokuwa nyinyi ni Waislamu. Kwa hivyo Uislamu inamaanisha ni mtu ambaye ni muwahid na yeye sio mushrik.
Qofka hadduu tawxiidka iska dhiso oo tawxiidka uu saxan yahay, wuxuu dareemayaa xorriyad, xorriyad dhan buu dareemayaa, leanna Ilaahay keli buu ku xiran yahay. Cid kastuu ka cabsanay malaha, cid kaluu rajayni malaha, cid kaluu wax weydiisan malaha. Laakiin mar haddii tawxiidkaada saxsaneen, waxaa waaye wax yar markuu kugu dhacdo, waxaa is leeyahay show sheekhna wax kuu tar lahaa, ama nabigaad baryaysaa, ama balaayo kala dhawaaqaysaa, ama jinni ayaad xarinaysaa. Laakiin qofka markuu tawxiid u saxan yahay, waxaa weeyaan wuxuu og yahay Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis inuu yahay huwa naafic allaar, ka wax kuu tarayo waa Alle keli, kan wax kaa qaadana waa Alle keli. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, ama yujiibu mudara idaa dacaahu wayakshifu suu. Soo ma marka qofka waxaa la rabaa inuu tawxiidka ku dhego oo tawxiidka qalbigiisa uu si fiican u geliyo si uu xorriyaddaas u gaaro.
Anasema mtu akipata tauhid kisawasawa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anampatia ile uhuru yani ya kikamilifu. Huyo mtu atakuwa ni mtu ambaye ako na uhuru ya kikamilifu, kwa sababu yeye amefungamana kwa Allah. Kwa hivyo ajili hiyo, hata matatizo gani ikikuja, yeye haogopi mambo iliyo ndani ya dunia wala ardhi wala kitu chochote. Lakini wakati ile tauhidi yake itakuwa ni mbaya, yeye hajategemea Allah, basi wakati shida itamkujia, mara anasema ama sheikh fulani ndo alikuangalia vibaya, ama mtu fulani ndo amekuroga, ama utaenda kwa mtu fulani utafute matibabu, ama utauliza kitu fulani. Itakuwa yani yeye ni mtu mara yuko huku mara yuko huku. Lakini tauhid yake ikiwa sawa na ameshikamana na Allah, basi hakuna matatizo yani ataona. Kwa hivyo insha Allah taala sisi tufanye tauhid yetu iwe ni ya kikweli.
Ugu dambeyntii, dadka hana raalli ahaadaan odayaasha sida badan, sidaan ogsoonahay waxay sida badan dhahaan markii tawxiidka loo sheego, maxaa diintan cusub maxay ahayd? Waxa waa diin cusub waxaan odayaasha ka soo gaarnay. Waxaa waye diin cusub maa akhi, diin cusub ma aha. Annaga waxaan ku sheegayno waxaa waye waa Qur'aankii iyo xadiidkii. Qofkii ku dhaho Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yidhi wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an, arrintan ma wahaabi ma wataa? Wahaabi anasema hiyo ni dini ya wahaabi. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an, Nabi Maxamed baa lagu soo dejiyey. Sidoo wahaabi shaqa kuma laha. Aayadihii aan akrinay hadda iyo axaadiistii kulliba nabiga alay sal slam waa aayadihii Qur'aanka iyo axaadiistii. Marka waxaa weeyaan qof kastow intii adduunka aad joogto tawxiidka iska sax. Haddaad tawxiid haynin, nabiga markuu leeyahay man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah, waa tawxiid khaalis inuu yahay. Laakiin laa ilaaha illa Allahu alaab kale ila socoto, waxaa weeyaan lagama aqbalayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay qof shirki ka deeqtoon, qofkii shirki la imaado oo aniga wax ila wadaajiyo, taraktuhu wa shirkuhu, asaga shirkigiisaba waan ka tegaya. Marka qof kastow oo muslim ahow, waxaan kuu dardaarmaynaa inaad tawxiidka iska saxdo. Tawxiidku huwa alawal wa huwa alakhiir. Qofka markuu diinta soo geli waxaa loo laqinayaa laa ilaaha ila Allah, markuu dhimanayana maxaa loo laqinayaa? Laa ilaaha ila Allah. Markii qabriga la geliyana man rabbuka wama diinuka, waa tawxiid, laa ilaha ila Allah waaye. Marka tawxiidka ikhwaani huwa alawal wa huwa alakhiir. Tawxiid asaga u horreeya, asaga u dambeeya. Waqtigaygu u dhamaaday aniga. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu tawxiidka nagu dilo, Ilahay tawxiidka nagu dilo, tawxiidka nagu sigo. Allahuma thabitna bilqawli thabit, allahuma thabitna bilqawli thabit, allahuma inna nas'aluka al-ikhlaas fi alqawli walcamal, wa sala allahu wasalam ala nabiyina Muxammadin wa ala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Basi Sheikh anasema kwanza wale wazee poleni, kwa sababu mara nyingi anasema yani mashekh wakiongea kuhusu tauhid, wale wazee wanasema kwani dini mpya hiyo watu wanakuja nayo ni gani? Lakini anasema hakuna dini mpya sisi tunazungumza hapa, kwa sababu zile ayat ambazo tumezungumza ni aya za Qur'an, na nyinyi wote mnajua ni aya ambazo mnazijua, na ile hadithi ambayo tumezungumza pia ni hadithi ambazo ni hadithi za Nabii Muhammad alayhi salatu wasalam, ni hadithi ambazo mnazijua. Lakini utapata watu wanasema hii ni dini mpya ama hii ni dini ya Wahabi. Hakuna dini ya Wahabi. Anasema sisi tunataka usahishe tauhid yako. Na anasema Nabi alayhi salatu wasalam, mtu wakati anafariki aseme la ilaha illa Allah, yani kawa ndio neno lake la mwisho, anaingia janna. La ilaha illa Allah ni nini kama sio tauhid ambayo tunakuambia? Anasema lakini ukija na la ilaha illa Allah na ikawa la ilaha illa Allah yako umebeba pamoja nayo yani chafu zingine, basi anasema haitakusaidia. Na ndio akasema yani kitu cha kwanza kuingia nao Uislamu ni la ilaha illa Allah, na kitu cha mwisho kutoka nayo duniani ni la ilaha illa Allah. Na wakati mtu anaingia kaburi pia kitu cha kwanza anaulizwa, anaambiwa man rabbuka. Man rabbuka ni kitu gani kama sio tauhid? Kwa hivyo sisi tunaamrisha tu tauhid na hakuna kitu kingine ambacho tunaamrisha. Kwa hivyo tafadhali wale wazee, kabla kifo chako hakijakufikia, anza kutengeneza yani tauhid yako iwe safi, we ufungamane na Allah na uachane na shirki, kwa sababu hiyo ndio itakusaidia. Na mwisho akasema mimi dakika zangu zimeisha, na naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala yani atutukue juu ya tauhid, yani mwisho wetu ikuwe mwisho juu ya tauhid, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atutengenezee mwisho mwema. Na sallallahu ala nabina Muhammad. Nimemalizia hapo, anasema
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marka koowaad waxaan u mahad celinay Rabbi subxaanahu wa tacaala ina waafajiye inaan walaalaheenna maanta caawa soo booqanno. Xaqiiqatan waa booqasho laga yaaba in badan inaad lacsaneedeen, laakiin caawa insha Allahu tacaala Ilaahay wuxuu qadare oo Ilaahay uu ina waafajiyey subxaanahu wa tacaala walaalaheenna reer Madogo inaan soo booqanno. Marka koowaad arrinkaa ayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku mahadsan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa qaryada, masaajidka, dadka muxuu ahay xuduurka, dhammaantood waan u mahad celinahayaa. Waxaa idin leeyahay insha Allahu tacaala xuduurkan aad soo xaadirteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatikum insha Allahu tacaala Ilaahay ha idinkugu daro.
ndugu yetu anasema baada ya kumshukuru Allah na kumsalia Nabii Muhammad alayhi salatu wasalam, narudisha shukrani yani kwa Allah, na baada ya hapo shukrani kwenu, kwa sababu yani kusema kweli mara nyingi pengine mmetarajia sisi tuje huku, na leo ndio Allah amekadiri tukaweza kufika hapa. Anasema kwa hivyo shukrani yangu kubwa baada ya kumshukuru Allah narudisha kwa mji huu, na pia vile vile narudisha kwa yani watu wa mji huu pamoja na jamaa ya msikiti huu pamoja na watu wote ambao wamehudhuria hapa, yani narudisha shukrani kwenu. Na pia vile vile natarajia kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atawekea nyinyi katika yani ratili yenu ya thawabu ya siku ya Kiyama.
Alxamdulilah, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay inuu Ilaahay naga yeelay dad islaam ah. Islaamnimadu walaalayaal waa nicmo aad iyo aad u weyn. Xoolo laguma helo, sharaf iyo muxuu ahaaye royal familina laguma helo. Diinta islaamka sharaf haddii lagu heli lahaa, xoolo haddii lagu heli lahaa, dad fara badan baa ku iibsani lahaayeen. Islaamnimada xoolo haddii lagu heli karo, Qaaruun baa ku gadani lahaa, Abulahab baa ku gadani lahaa, Waliid ibn Almuqiira ku gadan lahaa. Islaamnimadu marka xoolo laguma helo, sidoo kale sharafna laguma helo. Royal family baan ahay, qoys fiican baan ka dhashe, islaamnimada laguma helo. Sidaa haddii lagu heli, waxaad ogtihiin Ilaahay islaamnimada wuxuu waafajin lahaa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam adeerkii Abu Taalib, waa kii gaalnimada ku dhintay. Halkaa marka waxaan ka ogaanaynaa oon ka garanaynaa oon ka qaadanaynaa islaamnimada inay tahay nicmo aad iyo aad u weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nagu galladayste. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Islaamnimada marka waa gallad, waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyaa. Ilaahay baa nicmada oga mahad celinaynaa.
Anasema ndugu yetu, kitu cha kwanza, yani tunafaa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia Uislamu. Anasema neema zote ambazo Allah anatoa, neema iliyo kubwa zaidi ni neema ya Uislamu. Na akasema Uislamu haiwezi nunuliwa kwa pesa wala haiwezi kupatikana kwa ajili ya yani ile utukufu ya mazazi uliotoka ndani. Anasema lau ingekuwa mtu kwa mali yake anaweza nunua akaingia Uislamu, basi kuna watu ambao walikuwa na pesa kina Firaun na kina nani, anasema wale wangetumia pesa yao kuingia Uislamu. Na ingekuwa yani Uislamu inapatikana kwa sababu ya utukufu ya mazazi, ama pengine ya mtu fulani familia yake ni family yenye ni royal family, basi yule ami wa Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam Abi Talib, basi angekufa ndani ya Uislamu. Lakini angalia, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweka ndani ya Uislamu na anampatia iman yule ambaye anampenda anataka. Kwa hivyo ni neema kubwa sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia na tunafaa sisi tushukuru sana.
Walaalayaal, dunida maanta caalamka waxaa ka jiraan diimo fara badan, laakiin hasha diinta ee dhabta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqoonsan yahay waa diinta islaamka. Ilaahay Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: ina addiina cinda Allahi alislaam waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintaa islaamka la dhaho yaa Ilaahay wuxuu inooga raalli noqde diin ahaan. Diin aanan islaamka ka ahayn qofka hadduu raadiyo adduun iyo aakharaba wuu ku khasaaray. Ilaahay baa inoo sheegay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Diintaa islaamka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin ahaan inooga raalli noqday. Diintaan diin aanan ahayn qofka hadduu qaato adduunna wuu khasaari, aakharana naar buu ku waari.
Anasema dini ya Uislamu ni dini ambayo Allah Subhanahu, yani katika dunia anasema kuna dini nyingi sana, lakini dini moja tu yenye Allah Subhanahu wa Ta'ala inaitambua ni dini ya Kiislamu. Ndio sababu ndani ya Qur'an akasema inna dina inda Allahi al-Islam, dini ambayo anaijua Mwenyezi Mungu na anaridhia nayo ni dini ya Uislamu. Akasema katika aya nyingine, waman yabtaghi ghaira al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, yule mtu ambaye atatafuta dini nyingine ili amuabudu na Mwenyezi Mungu, basi akasema yule atakuwa Allah haikubali yani dini kama ile, na siku ya Kiyama atakuwa miongoni mwa watu wa motoni wakahasarika. Na pia vile vile akasema yani hii dini ya Uislamu ndio dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, leo nimewakamilishia nyinyi dini yenu na nimewakamilishia pia neema zangu ndani yake na nimeridhika dini ya Uislamu iwe ndio dini yenu. Kwa hivyo dini ambayo Allah anaitambua ni dini ambayo ni ya haki, dini ambayo ni ya ukweli, dini ambayo yani inasimama juu ya tauhid na kupigana na shirki, na dini ambayo inaamrisha watu kumwabudu na kumwogopa Allah ni dini ya Uislamu.
Qofka walaalayaal wuxuu muslim uu ku noqdaa kow inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qirto inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii xaq lagu caabudo. Islaamnimada waxaa lagu soo galaa shahaadateynka. Qofka waa inuu qiro diinta islaamka markuu soo galahayo Alla xaq lagu caabuda inuusan jirin aanan ka ahayn midka cirka iyo dhulka abuure. Laba, qofka wuxuu muslim ku noqoni inuu qirto Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaam qof Ilaahay uu soo dirsade oo nabi oo rasuul inuu yahay. Saddex, qofka wuxuu muslim ku noqdaa shanta salaadood inuu tukado. Afar, qofka wuxuu muslim ku noqdaa xoole iyo hanti Ilaahay hadduu siiye zakada inuu bixiyo, zakada inuu bixiyo. Afar, qofka wuxuu muslim ku noqdaa bisha barakaysan ee Ramadaan Ilaahay hadduu gaarsiiyo inuu soomo. Shan, qofka wuxuu muslim ku noqdaa hanti Ilaahay hadduu siiye xajka inuu soo guto oo xajka u aado. Qofka marka arrimaha hadduu sameeyo uu la imaado, muslim dhab buu noqoni.
Akasema mtu anaingia Uislamu kwa mambo fulani. Akasema mtu ataingia Uislamu kwa kukubali ya kuwa yule muumba mbingu na ardhi ndiyo Mungu ambaye anafaa kumaabudu peke yake na sio mwingine, na wala hana mshirika. Na pia vile vile yani akaamini ya kuwa Nabii Muhammad alayhi salatu wasalam ni mtume wake wa mwisho miongoni mwa wale mitume ambao wametumwa, ambao amepatiwa dini hii, na akawa achukue dini hiyo kutoka kwake namna ya kumwabudu Allah, na akawa anafuata pia amri zake. Ya pili, mtu hawezi kuwa Muislamu pia mpaka asali sala tano, na pia vile vile hawezi kuwa Muislamu mpaka kama ako na mali Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia, yani atoe zaka katika ile mali yake. Na pia vile vile hawezi kuwa Muislamu mpaka mwezi ule mtukufu wa Ramadhani ukifika afunge siku zile 30 ama 29 ambayo ameamrishwa pale ndani. Na pia vile vile yani aende haji, mwisho wa mwaka ahiji ile nyumba ambayo ni ya Maka Kaaba, aweze kwenda kufanya ile amal za haji. Hizi vitu vitano mtu akifanya, basi atakuwa yeye ameingia ndani ya Uislamu, yuko ndani ya Uislamu na ataitwa Muislamu.
Qofka markuu tawxiidka qabsado, walaalayaal, shahaadateynka uu qabsado, shahaadateynka ayaga qofka waxaa laga rabaa horta marka koowaad tawxiidka macnihiisa inuu barto. Laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah macnaheeda qofka muslimka waa inuu barto. Laa ilaaha ila Allah waad leedahay, macnaheedana ma taqaanid, isma qabanayso. Muslim marka haddaad tahay, mar haddaad tawxiidsato, kelimatu tawxiid macnaheeda baro. Macnaheeda saxda waa inaad barato. Macnaheeda saxdana waxaa weeye laa macbuuda bixaqin ila Allah. Dunidan aan ku nool nahay axad xaq lagu caabudoon Ilaahay aanan ka ahayn ma jiro. Kelimatu tawxiid macnaheeda saxde waa kaa asagee. Laba, waxaa kaloo laga rabaa qofka muslimka markuu tawxiidsado, kelimatu tawxiid waxaa jirtaa waxyaaba buriyo. Waxyaabaha haddaad la imaato kelimatu tawxiid burburi, waxyaabaha ayagana waxaa la rabaa qofka muslimka inuu barto.
Akasema Muislamu akishatamka la ilaha illa Allah, inatakana ajue maana ya la ilaha illa Allah, ajifundishe maana yake. Ikiwa atatamka la ilaha illa Allah na ile hakawa hajui maana la ilaha illa Allah, hana elimu nayo, atakuwa ni mwenye kuhasarika. Kwa hivyo la ilaha illa Allah maana yake nini? Inamaanisha hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki, lazima uongeze illa Allah, isipokuwa Allah. Yani sisi vile tuko hapa duniani, hakuna mwingine yeyote akona haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah mmoja subhanahu wa ta'ala. Na baada ya kuwa mtu ametamka namna hiyo, inatakana sasa yeye awe anafahamu na anaambatana ile tauhid, na ujue ya kuwa tauhid pia kuna vitu ambavyo yani yeye akishatamka la ilaha illa Allah achunge isivunje ile tauhid yake, kwa sababu tauhid pia huvunjika.
Tawxiidka marka, walaalayaal, waxaa jirtaa waxyaaba buriyo. Salaadoo kale hadda waad aragteen, waxay qabtaa waxyaaba buriyo. Soonka waad aragteen, waxaa jirtaa waxyaaba buriyo. Sidoo kale kelimatu tawxiid waxay qabtaa waxyaaba buriyo. Waxyaabaha addoonka hadduu la imaado tawxiidkiisii wuu bure. Maxaa ka mid e? Waxaa ugu horeeya shirkiga ugu horeeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keyrkiisa haddaad wax la wadaajiso, In alla intuu la ekaadabo kalimatu tawxiidkaaga way burte, kalimatu tawxiidkaaga way burte. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama iyo Ilaahay intaba Qur-aanka way inoogu caddeeyeen. Marka waxaa la doonaya qofka muslimka marka koowaad kalimatu tawxiid waxyaabaha buriyo, shirkiga uu ugu horeeyo, inuu bannaanka ka istaago.
Akasema kuna vitu ambavyo inavunja tauhid, kama vile ambavyo udhu kuna kitu inaivunja, kama vile ambavyo som kuna kitu inaivunja, kama vile sala kuna kitu ambayo inaivunja. Kwa hivyo hata tauhid pia kuna vitu ambavyo inaivunja tauhid. Ya kwanza kabisa katika vitu ambavyo inavunja tauhid akasema ni shirki. Ni shirki. Mtu awe ni muwahid, anasema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, na huku anafanya shirki. Akifanya shirki ile la ilaha illa Allah yake imevunjika, hana Uislamu tena. Kwa hivyo lazima mtu afahamu la ilaha illa Allah maana yake ni nini na la ilaha illa Allah inavunjwa na nini. Ya kwanza kabisa amesema ni shirki.
Laba, kalimatu tawxiid waxyaabaha buriya waxaa ka mid eh Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo addoonka dhexdoode, addoonka hadduu dhigo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo asaga u dhaxeeyo oo Ilaahay uu u sii maro subxaanahu wa tacaala, beddelku Ilaahay toos u baryi lahaa dad kaloo dhexda ku jiro oo asaga iyo Ilaahay u dhaxeeyo ayuu samaystay. Beddelku Ilaahay toos u baryi lahaa dadkan kaluu Ilaahay u sii bari. Beddelku Ilaahay toos waxuu weydiisani lahaa dadkan kaluu Ilaahay u sii bari. Beddelku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu toos u baryi lahaa dad kaluu baryi. Sida matalan hadduu raba kurba in laga faydo, Ilaahay toos uma warsanaayo, addoon buu usii mari oo wuxuu dhihi: "Sheekh hebelow, kurbadayda feyd." Hadduu raba in loo shafeeco qaado, beddelku Ilaahay toos u aadi lahaa addoon Ilaahay addoommadiisa kamidu muxuu ahay usii mari. Qofka hadduu yeesho asaga iyo Ilaahay sokodiise dad Ilaahay asaga u xidhiiriya hadduu yeesho, qofka asaga tawxiidkiisi waa bure.
Anasema kitu ambacho kinavunja yani tauhid ni mja wakati anataka kumweleza Allah kitu ama kuna haja ambayo anafaa Allah amtekelezee, ikawa anapitia waja. Mfano, akawa kuna kitu anataka kwa Allah na akawa anapitia uli fulani, ama anaeleza mtu fulani, anaeleza kaburi fulani, anaeleza jini fulani, ama anaeleza malaika fulani, akawa anasema ewe fulani, yani ambia Mwenyezi Mungu mimi nataka hivi. Hiyo atakuwa amefanya shirki, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka yeye peke yake aombwe, anataka yeye peke yake aombwe. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Allah anasema niombeni mimi na nitawaitikia mwito wenu. Kwa hivyo huyu mja, yani akiwa yeye anaamini ya kuwa yeye peke yake hawezi eleza Allah na Allah akamtatulia matatizo yake, lazima apitie mja fulani ambaye yuko kaburini ama mja fulani ambaye ama mti fulani uliosimama mahali, atakuwa yeye amefanya shirki, na hiyo ndio inavunja tauhid.
Qodobka saddexaad ee walaalayaal tawxiidka burburiyo waxaa weeyo qofka inuu naco, uu qoonsado shay ka mid ah waxyaabihii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam uu la imaaday. Diintii Nebi Maxamed uu la imaaday shay ka mid ah nacde. Waxaa lagu dhahay shaygan waa Nebi Maxamed sunnadiisa, waxaa tidhi ma rabi. Mithaal haddaan soo qaadano, nabigeenna sala allahu calayhi wasalama muslimiinta ragga wuxuu faray garka inay daystaan. Waxaa lagu dhahay garka dayso, waxaa tidhi garkooda daysta muxuu yahay? Waxa wadaadada iyo dadkaasaa daystaa baa tidhi. Shay diinta Ilaahay kamida baad ku jeesjeeste, waad gaaloobi, diintana waad ka bixi.
Anasema kitu kingine ambacho kinavunja pia tauhid, anasema ni kitu chochote ambacho Nabi alayhi salatu wasallam amekuja nayo na wewe ukawa unakichukia ama ukakidharau ama ukakipuza, ni sababu ya tauhid yako kuvunjika. Akasema mfano wake, Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha mtume wake ya kuwa wanaume waache ndevu, wanaume wasinyoe ndevu zao. Wewe ukaambiwa ya kuwa hii ni amri ya Allah na ni amri ya nabii wake alayhi salatu wasalam ya kuwa wanaume wasinyoe ndevu, na wewe ukasema ah, ni nini bana Ndevu. Hiyo ni kazi ya mashekhe, hiyo ni kazi ya mtu ambaye ametoka hija, hiyo ni kazi ya watu wa tabligh. Mimi nitaachaje ndevu? Ukawa kila siku wewe wembe hazikai ndani ya duka, wewe ni kunyoa tu, ni kunyoa tu. Anasema hiyo pia inavunja tauhid, na wewe unakuwa ni mushrik kwa sababu unadharau ile dini ambayo Allah amepatia Nabii Muhammad alayhi salatu wasallam.
Afar, waxyaabaha qofka buriyo tawxiidkiisa waxaa ka mide qofka inuu ku jeesjeeso shay diinta islaamka ka mide, shay diinta islaamka ka mide ayuu qofkii ku jeesjeese. Ilaahay buu ku jeesjeese, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaam buu ku jeesjeese, kitaabka Qur'aanka ayuu ku jeesjeese. Qofka hadduu shay intaa kamida uu ku jeesjeeso wuu gaaloobi. Walain sa'altahum layaquulunna innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Iska ilaali marka shay Ilaahay diintiisa kamide ha ku jeesjeesin. Haddaad ku jeesjeesto tawxiidkaagii wuu buray.
Anasema kitu kingine ambacho pia kinavunja tauhid na mtu akakuwa ni kafiri ni mtu Muislamu akawa anafanya mzaha kwa kitu ambacho ni ya dini, kitu ambacho inajulikana ni mambo ya kidini, yeye akafanyia mzaha. Mnakumbuka Nabi alayhi salatu wasalam, kuna masahaba walikuwa wanaenda katika jihad, wakawa wanazungumza, basi mmoja wao akawaingilia wale masahaba, yani kwa kufanya kama jokes. Sasa mmoja wao akakasirika, akaenda kueleza Nabi alayhi salatu wasalam, yani ya Rasulullah, fulani amesema hivi na hivi, yani akasema masahaba ni watu ambao mahali pa vita ni waoga, na ikifika mahali pa chakula pia wanapenda sana chakula. Akafanya kama hiyo. Wao anasema alikuwa ni jokes, lakini alipokuja kwa Nabi alayhi salatu wasalam, Rasul sallallahu alayhi wasallam alikataa kuongea naye na aya ikateremka. Yeye akasema, yule mtu ametoa udhuru, akasema yani sisi tulikuwa tunafanya mchezo tu, ilikuwa ni namna tu, safari ni mrefu, at least ile safari ikuwe fupi. Sasa akaambiwa na Allah, akamjibu kutoka kwa yani mbingu, akamwambia abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un, yani ni mwenye mnafanya kitu cha mzaha ni Allah na aya zake na mtume wake ndio kitu cha mchezo. Akasema qad kafartum ba'da imanikum, mshakufuru, mimi nimewaandikia ukafiri baada ya kuwa nyinyi mlikuwa ni Waislamu. Kwa hivyo mtu akifanya mzaha, mathalan mzee huyu amesimama ameadhini huko nyumbani, ukasema wale mbweha ndio wale wanalia huko, sauti kama ya mbweha mfano. Ama mtu ako na ndevu ukasema hii inakaa kama kifagio mfano, ukasema hivyo, ukafanya kama mzaha, kama mchezo, na ni jambo ambalo la dini. Na wallahi Waislamu saa hii ndani ya simu imekuwa nyingi. Mumewaiona watu yani futari imewekwa pale, alafu mtu anaswali, mwingine anakuja anaiba, alafu watu wanafanya mchezo mchezo hivi. Si mumewaiona? Hiyo ni istihza bidini, hiyo ni kucheza na dini. Kwa hivyo kitu ambacho ni dini ukifanya na mzaha inakuwa ni sababu ya kutoka ndani ya Uislamu.
Waxyaabaha kale walaalayaal tawxiidka buriya waxaa ka mid ah qofka inuu diinta islaamka uu ka jeedsado. Diintii ma rabo inuu barta, ma rabo. Qur-aankii baa lagu kari la'yahay, barashadiisa ma rabo. Sunnadii baa lagu kari la'yahay, barashadeeda ma rabo. Laba, qur-aanka inuu ku camal falana ma rabo, mana baranahayo kumana camal falahayo. Qofka sidaa hadduu sameeyo asagana wuu gaaloobi. Waxyaabaha lagu gaaloobo yay ka mid tahay diinta islaamka oona la baranin xaggana lagu camal falin.
Subhanallah, wallahi hali ni hatari. Sheikh amefika mahali hatari. Akasema kitu ingine ambayo inavunja Uislamu, inavunja tauhid, ni mtu kuonyesha mgongo Uislamu. Kivipi? Yaani yeye akawa hajifundishi ile dini, Qur'an hajifundishi, hasomeshi watu, na yeye pia hajifundishi, hasomeshi watoto wake. Pia vile vile akawa sunna, hadithi za Nabi alayhi salatu wasalam haisomi, hajifundishi na hajishughulishi pia kujifundisha. Yeye kazi yake ni shule tu, akilala ni shule, mpaka amezeka anainama anashika wale wajukuu na kuwapeleka shule, bado kuna rajana wao. Yaani yeye hana haja na dini, asomi dini na ashughuliki nayo, na akaonyesha mgongo dini. Qur'an ile afanyie amal, Qur'an ile ajifundishi, dini hasomi na hana haja nayo, hiyo ni sababu ya pia kukuwa kafiri. Anasema mtu ataitwa tu Muislamu kofia kubwa kubwa, mandevu kubwa kubwa kama zangu, lakini yeye ndani ya Uislamu hayuko kwa sababu ya kuonyesha dini ya Uislamu mgongo. Kwa hivyo madarasa zijae, watu wadogo madarasa zijae, watu wazee kwa kina mama, kwa vijana watu wasome inshallah. Semeni hivyo, ajili kutosoma inafanya sababu ya ukafiri. Kwa hivyo Allah tusamehe inshallah.
Nabigeena sala allahu calayhi wasalama dadka wuxuu ku xiri jiray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu dadka bari jiray. Xadiidka Cabdillaahi ibni Cabbaas, Cabdillaahi ibni Cabbaas waa kii nabiga sala allahu calayhi wasalama gadaashiisa gaadiidka uu ka fuulay. Nabiga waa kii kelimooyinka maray: innii ucallimuka kalimaat, ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida stacanta fastacin billaah. Waxaasoo idin waa maxay? Waxaasoo idin nabiga sala allahu calayhi wasalama dadkaa wuxuu ku xidhahayaa Rabbi. Marka waxaa la dooni dadka muslimiinta inay qalbigooda Ilaahay lagu xiro, shirkiga iyo gaalnimada iyo khuraafaadka waxaasoo idin qalbigooda intii laga saaro, Rabbulcaalamiina jalla jalaaluhu qalbigooda in lagu xiro ayaa la dooni.
Akasema wale duat na wale mashekhe pia inatakana wafunge umma kwa Allah, wafundishe umma Allah. Anasema mnakumbuka Nabi alayhi salatu wasalam, yani kuna kijana alipanda nyuma yake kwa kipandio ngamia, na akamwambia, ewe kijana, nitakufundisha maneno na maneno yale yashike. Akamwambia yani muhifadhi Allah atakuhifadhi, muhifadhi Allah utampata mbele yako. Akaambia ukimuuliza muulize Allah na mtegemee Allah. Akamfundisha yani tauhid. Kwa hivyo inatakana wale dua wafunge watu kwa Allah, wafundishe watu Allah, wawapatie taujihat, wawapatie durus, wawapatie muhadhara, wapatie nini, yani kila wakati, yani ulama inatakana wafunge watu yani kwa Allah, kwa kufanya da'wa Uislamu, yani iwe inatangazwa kila mahali.
Qofka muslimka, walaalayaal, waxaa laga dooni inuu islaamnimadiisa ku faano, caqiidadiisa inuu ku faano. Sayidina Cumar ibni Alkhadaab radia allahu canhu wuxuu dhihi jire: naxnu qowmun acazana allahu bilislaam, famata ibtagayna alcizata min gayrihi adallana Allah. Gaar ahaan dhalinyarada waxaan leenahay diintiina ku faantama, asxaabulkahfi oo kala noqda. Asxaabulkahfi Ilaahay markuu ammaanay muxuu ku ammaanay? Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Waxaad noqotiin toddobadii nabigeenna sala allahu calayhi wasalama uu sheegay harka Ilaahay qiyaamada harsani doona ayaa ka mid ahaa shaabun nasha'a fii cibaadat illah. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ku dayda, ninkii muxuu ahaye nabiga ahaa quraxda badnaa. Imra'atulmalik markay u yeerata muxuu yidhi Yuusuf calayhi salaam? Albaabaha intay xirte, dariishadaha ay xidhate, yaa Yuusuf calayhi salaam waxay ku tidhi: hayta laka, kaana iga macsiyayso. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam halkaa wuxuu muujiyey quwat liimaan. Qaala macaada Allah, inahu rabbii axsana mathwaay, inahu laa yuflixu aalimuun. Fiiri caqiidadiisa. Dhalinteena Yuusuf calayhi salaam oo kale inay noqdaan ayaan doonaynaa.
Akasema Muislamu inatakana yeye awe anaringa na ile dini yake, anaringa na ile imani yake, yani anajitukuza na ile yani Uislamu wake. Anasema Umar bin Khattab radhiallahu anhu arda, anasema sisi ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametutukuza kwa Uislamu, kupitia Uislamu. Anasema lau tungetafuta utukufu kwa kitu kingine ambacho sio Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala angetudhalilisha. Kwa hivyo utukufu uko ndani ya Uislamu. Muislamu inatakana yani awe ile ibada yake anajitukuza nayo, Qur'an anajitukuza nayo, yani ibada Uislamu anajitukuza nayo. Tumefahamu? Kwa hivyo inatakana Muislamu awe anafurahia ile ibada na ile Uislamu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amempatia. Kwa hivyo yani awe kila wakati ako. Mfano akasema Nabii Yusuf alayhi salatu salam ni nabii ambaye alikuwa ni kijana, alikuwa na sura nzuri, alikuwa na imani.
Anasema kuna mwanamke wa mfalme alimuingiza kwa nyumba, akafunga madirisha na milango na kila mahali, yani ya kuweza kuingia ile nyumba. Kisha akamwambia, sasa ni mimi na wewe peke yetu, kuja nifanyie zinaa. Basi lakini yule kijana hakusema hii ni kismat, hii nimeipata leo, anavuta nakaa yende. Alisema nini? Alisema maadha Allah, mimi nakimbilia Allah anilinde, yani Allah subhanahu wa ta'ala, yani anilinde kutokana na maafa haya na zinaa hii. Kwa sababu gani? Allah subhanahu wa ta'ala yani amenilinda na siwezi fanya hivyo. Na kisha akasema yule mtu ambaye mimi niko ndani ya nyumba yake ni mtu ambaye amefanya makazi yangu yawe mazuri, amenilea vizuri, siwezi kumdhulumu, kwa sababu mwenye anafanya dhulma Allah subhanahu wa ta'ala atasimama naye. Kwa hivyo inatakana vijana wetu wawe mfano kama huo, isikuwe ni vijana kufanya zinaa, isikuwe ni vijana kufanya maafya yani ya maasi, isikuwe ni vijana kufanya yani mambo ukayole na mengine haitakani. Inatakana watu ambao wanaogopa Allah saa zote wako msikitini wanasoma Qur'an na kushikamana, tuambia twendeni msikitini, wao wenyewe pia kufanyana da'wa inshallah.
Qofka, walaalayaal, iimaankiisa xoog hadduu yeesho, adduunkoo idil hadday iskugu tagaan waxba kama goyni karaa. Dowladahan hadda xoogga badan, Amerika iyo waxyaabaha neetooda iyo waxa la sheegahayo, iimaankaaga meel sare hadduu gaaro waxba kaama goyni karaa. Waxaana mithaalkuugu dhow saxaratu Fircawn, ninkii Fircawn ahaa, gaalka ahaa, ilaahnimada sheegte, rabbinimada sheegte, suxarada asaga u isticmaalay. Markay arkeen Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam wuxuu isticmaalaa sixir inay ahayn, Ilaahay baa qalbigooda dhaqaajiyey. Saxaratu Fircawn maxay yidhaahdeen? Aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun ayay yidhaahdeen. Weliba Fircawn bay ku soo jeesadeen oo markuu u goodiyey oo uu yidhi waan idin derderi, waan idin xirxiri, iimaankaa dhaqaaqo waxay yidhaahdeen lan nu'thiraka calaa maa jaa'anaa min albayinaati waaladii fataranaa faqdi maa anta qaad. Wax alla waxaad rabta Fircawn ou samee, kama baqahayile ogow. Meeshaa maxaa gaarsiiye? Quwatul iimaan baa meeshaa gaarsiiye. Addoonka marka iimaankiisa xoog hadduu yeesho, adduunkoo idin kama baqahayo.
Anasema mja ikiwa imani yake itakuwa imani ya nguvu, imani thabiti, anasema dunia yote ikikuja pamoja haiwezi kumdhuru. Anasema hizi nchi kubwa kubwa ambazo zinadai ziko na nguvu, masuperpower kina Amerika na wenzao, anasema kama mtu ana imani, ile imani yake inakuwa na nguvu kushinda wao. Mfano wake akasema, angalia Firaun. Firaun ni mtu ambaye alikuwa ni rais, mfalme, na pia vile vile jeshi yote ilikuwa chini ya mikono yake. Alikuwa na uwezo wa kila aina, na akadaisha ya kuwa yeye ni Mungu ambaye anaabudiwa, na yeye yani akawa ameleta wale wachawi wake ili kuweza kuvunja ile Uislamu Nabii Musa amekuja nayo alayhi salatu wasalam. Na wakati wale walipoona ile nguvu ya Nabii Musa na kuwa hii dini aliyokuja nayo ni dini ya ukweli na wala si uchawi, wale wachawi iman ikaingia nyoyo zao wakasilimu. Wakati walisilimu, Firauni amesimama kuwatisha, akasema mimi leo nitawakatakata, yani kwa khilaf, na nitafunga funga nyinyi, nitawapatia adhabu hivi na hivi. Wale watu ile imani yao inaonyesha kuwa huyu mtu si kitu ambaye zamani walikuwa wanamuogopa. Wakamwambia fanya unalotaka wewe, ile ambayo kichwa yako inafikiria kufanya, fanya, sisi hatukuogopi, tunaogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo imani wakati inapata nguvu itakuwa hakuna kitu inatambua isipokuwa Allah. Kwa hivyo Allah atujalie imani kama hiyo.
Walaalayaal, gabagabadii waan maraynaa. Qofka muslimka caqiidadiisa hadday toosnaato, Ilaahay qalbigiisa hadduu ku xiro, mashaakilta jiraan oo idil waa laga bixi. Dhibaatooyinkan haddana haystaan oo idil waa ka baxaynaa. Hadda maanta waxaa laga calaacalahayaa sicir barar, maciishadii baa la goyni la'yahay, roob yari baa laga calaacalahayaa, abaar baa laga calaacalahayaa. Waxaasoo idil diinta islaamka haddaan ku toosnaano, caqiidadeenna haddaan ku toosnaano, sharciga islaamka haddaan ku toosnaano, Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday cirkana inuu roob ka keeni, dhulkana Ilaahay uu barwaaqo ka soo bixin. Marka waxaa nalaga dooni sharciga islaamka inaan ku toosnaano ayaa nalaga dooni, barwaaqo idil baan helaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kuwii islaamnimada ku toosnaadaan Oo islaamnimada ku dhintaa oo islaamnimada Ilaahay uu ku soo saaro oo kalimatu tawxiid Ilaahay uu waafajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga dhigo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa kulankeennan asaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid dembigeenna lagu dhaafo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaynaa mar kale insha Allahu tacaala anagoo caafimaad qabno oo nabad qabno Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan inuu laiskugu soo kaan celiyo. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa kala tega aan kala tegi doono Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid laiskugu dambi dhaafo Ilaahay ha inooga dhigo. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Basi ndugu yetu anasema yani tauhid ikiwa na nguvu, basi anasema inamaliza ile mashakil ama shida zote za dunia. Anasema mfano sahihi watu wanalalamika yani kukosekana kwa mvua, watu wanalalamika kukosekana kwa vyakula, watu wanalalamika yani vitu zimekuwa ghali, petroli imeongezeka, sijui wengine hata inakuwa sababu ya kuvunja vunja yani nchi yao kwa mikono yao, wakisema ya kuwa yani vitu vimekuwa ghali. Anasema lakini mtu akiwa na tauhid khalis na imani yake ikawa na nguvu, hii mushkila zote Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anatatua. Anasema Allah anachukua ahadi ya kuwa ikiwa nyinyi Allah istaqamu ala tariqati al-asqinahu ma'an ghadaqa. Anasema ikiwa nyinyi mtashikamana na tauhid vilivyo, mshikamana na taa ya Allah vilivyo, basi Allah atateremsha mvua kutoka mawinguni, atatoa yani ndani ya ardhi yake atatoa baraka, yani neema zote Allah subhanahu wa ta'ala atawachilia kwenu. Kwa hivyo tauhid na Uislamu na taa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kufanya maisha ya wanadamu ikakuwa ni maisha ya raha, maisha sahali ya kupata kila kitu. Kwa hivyo akasema yani tunaomba sisi yani Allah subhanahu wa ta'ala atuue juu ya hiyo tauhid, na pia vile vile afanye tauhid yetu na taa yetu na Uislamu wetu kuwa Uislamu wa nguvu, watu ambao wanapenda Uislamu na kufanya amal kwa Uislamu. Na pia vile vile anasema huu mkutano ambao tunakutana hapa leo, Allah subhanahu wa ta'ala atupatie thawabu ndani yake, na wakati tutaachana pia atufanyie mwachano ambao uko na msamaha wa madhambi yake, na siku nyingine pia akadarie tukuje pamoja tukiwa hai na afya zetu, tukutane hivi hivi, yani kwa kukumbushana maneno ya dini. Kwa hiyo naomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie na atusamee madhambi yetu na tusalie Nabii Muhammad alayhi salatu wasalam, na Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie mwisho hapo. Wabillahi tawfiq.